Ndoto yako uliokuwa nayo imeenda wapi? Yale malengo uliojiwekea mwanzoni yameenda wapi? Ile ndoto na kusudi ya maisha yako imeenda wapi? Kumbuka, usiruhusu changamoto unazopitia sasa hivi ziwe ni kaburi ya kuzika ndoto zako. Inawezekana kwa sasa maisha yako ni magumu, changamoto chungu mzima, vikwazo chungu mzima vimemiliki maisha yako. Sasa badala ya kuzidi kupambania ile ndoto yako hata kama ni ngumu, unaamua uikwepe, ukae pembeni, uangalie tu, ulie, utie huruma. Kumbuka, unapotia huruma hapa duniani hakuna mtu yeyote atakaye kuonea huruma, bali watakucheka, watakudharau, watakudhalilisha na watakuona mtu ambaye hana mwelekeo kabisa. Ukitia huruma hapa duniani utakanyagwa, utadhalilika, utaonewa na kila mtu, hata mtoto mdogo atakuona wewe hufai, si wa thamani, na utadharaulika kila mahali. Ndoto yako, malengo yako, nia yako ya hapa duniani ni kupambana hata kama unaumia, ni kupiga hatua hata kama unavutwa na watu wengine, ni kuendelea kufanya hata kama watu wanasema huwezi ukafanya jambo lolote na huwezi ukapiga hatua. Ukisikiliza sauti za watu, ukisikiliza kelele za watu, ukiwasikiliza watu wanakupangia nini, uwe wapi na kwa muda gani, utachelewa na utakata tamaa. Maneno ya watu duniani ni sumu inayoua ndoto za walio wengi usipokuwa makini. Ningeomba uondoe ile ndoto, mawazo ya kuzidi kutegemea watu wengine kwamba wao ndo wakusapoti, wao ndo wakupe, wao ndo wakuoneshe kwamba utafanikiwa, wao ndo wakushauri. Ushauri wao utakuwa ni wa kukatisha tamaa, kukuona hutofanya kitu na hutofika sehemu yoyote. Anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kujiona wewe unaweza, ni bora na hakuna mtu bora zaidi yako. Na hii ndo tiketi namba 1 ya kufanya jambo lolote hapa duniani. Ndoto zako lazima zitimie. Uwezekano wa wewe kuwa mtu mkuu na kuwa bilionea inawezekana. Kwa nini wengine waweze, wewe ushindwe? Amua leo kushughulikia maisha yako, usilale ukajisahau. Pambana na hakika utafanikiwa. Naitwa Johanessjohn, Hero Success Story. It's your time to be hero. Thank you for watching.